Wananchi nao wanafurahia huduma za dharura na wanaishukuru serikali kwa maboresho haya katika eneo la afya ya msingi.
Nimeleta mgonjwa wangu hapa, yani dakika tu amepata huduma, madaktari wamemhudumia vizuri.
Mpaka saa hizi hali ya mgonjwa wangu iko vizuri na tunaongea naye. Wakati tumemleta hapa hajitambui.
Zamani tulikuwa tunasumbuka, tunaenda nje, tunaenda kwa hospitali mengine ya pembeni kule nani Mwaisela, tunaenda Mkinga,
Lakini hivi sasa tuna huduma thabiti sisi hapa kwetu kwenye maeneo haya. Madaktari wetu napenda kuwashukuru.
Kwa uhakika Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amejali afya za Watanzania.
Kwa hiyo mimi napenda kutoa shukrani za dhati kwa rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu amshushie baraka na mwanga bora ili atuongoze vyema, kwa sababu amejikita kwenye afya zaidi.
maana mpaka ameamua kutuletea jengo hili tulikuwa tunasumbuka. Tunamshukuru sana, tunampongeza, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumwongezea afya.
Mungu ampe afya na aendelee kuwajali.
Hakika Rais Samia amethamini afya za Watanzania.
MamaYukoKazini.